Ni mtawala amevaa utukufu. Twendeni wote, twendeni wote, tumwabudu Bwana. Twendeni wote, twendeni wote, tumwabudu Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Siku zile Amazia aliyekuwa kuhani kule Betheli alimpasha habari Yeroboamu mfalme wa Israeli. Amosi anafanya fitina juu yako katika nyumba ya Israeli. Nchi haiwezi kuyavumilia maneno yake yote. Kwa maana Amosi amesema hivi: Yeroboamu atakufa kwa upanga, tena Israeli atakwenda utumwani mbali na nchi yake. Amazia kuhani huko Betheli akamwambia nabii Amosi, haya mwonaji, nenda zako uikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate wako huko, utabiri huko. Usitabiri hapa Betheli, kwa maana ni patakatifu pa kifalme na hekalu la ufalme. Amosi akamjibu Amazia, mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii. Nilikuwa mchungaji na mlimaji wa mikuyu. Lakini Bwana amenitoa nilipofuatana na kundi. Bwana akaniambia, nenda utabiri kwa taifa langu Israeli. Sasa basi, lisikilize neno la Bwana. Wewe umesema, usiague juu ya Israeli, usitabiri juu ya nyumba ya Isaka. Vema, lakini Bwana asema hivi: mke wako atajifanya malaya huko hapo mjini. Wana wako wa kiume na wa kike wataanguka kwa upanga. Mashamba yako yatagawanywa kwa kamba ya kupima, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi najisi. Naye Israeli atapelekwa utumwani mbali na nchi yake. Neno la Bwana.
Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Sheria ya Bwana ni kamilifu, yautuliza moyo. Maagizo ya Bwana ni imara, yamletea mjinga hekima. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Amri za Bwana ni za haki, zaufurahisha moyo. Agizo la Bwana ni safi, layatia macho mwangaza. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Uchaji wa Bwana ni safi, hudumu hata milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Zatamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ameupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa njia ya Kristo, akaliweka neno la upatanisho ndani yetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Kwako e Bwana. Wakati ule Yesu aliingia chomboni, akavuka tena, akafika katika mji wake. Huko wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Yesu alipoona imani yake, alimwambia mwenye kupooza, "Jipe moyo mwanangu, umeondolewa dhambi zako." Hapo baadhi ya waandishi wakasema mioyoni mwao, "Huyu amekufuru." Yesu alijua mawazo yao, akasema, "Mbona mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Je, ni lipi jepesi zaidi kusema, umeondolewa dhambi zako, na kusema, simama, nenda? Basi mpate kujua ya kuwa Mwana wa Mtu ana uwezo duniani wa kuondolea dhambi. Hapo akamwambia mwenye kupooza, "Simama, jitwike kitanda chako, nenda nyumbani kwako." Akasimama, akaenda nyumbani kwake. Watu walipoona hayo, waliogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu uwezo mkubwa hivi. Injili ya Bwana. Nabii Amosi alienda kuhubiri huko Yuda, na huko kulikuwa na nabii ambaye alikuwa si nabii thabiti. Yeye aliwaambia watu yale waliyotaka kuyasikia. Hata alimwambia mfalme yale aliyotaka kuyasikia.
ambaye alikuwa anaitwa Amazia. Na Nabii Amosi akaja na ujumbe wa Mungu na akawa anauelezea huko Yuda na kuwaonya watu dhidi ya maangamizi watakayoyapata kwa sababu ya uovu wao. Na akawaambia hata mtatekwa mateka msipobadilika na msipobadilisha njia zenu. Na Amazia akawa anamwelekea Nabii Amosi akamwambia, e muoni, rudi huko ukajitafutie mkate wako huko kwenu, kwa sababu yeye aliona kazi ya unabii, kazi ya utumishi wa Mungu kama kazi ya kujitafutia. Na kwa hivyo aliona kama huyu nabii Amosi na amekuja kwa namna hiyo. Na ndipo nabii Amosi anamwambia, mimi hata sikuwa nabii, mimi nilikuwa mchungaji, nilikuwa natunza miti ya mikuyu, lakini Bwana amenituma nije niwape ujumbe wa kweli. Na kwa hivyo kile tunachokiona ni ujasiri na uwezo, kusema hata kwa uwezo kwa yule ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Hata kama anapata pingamizi, Nabii Amosi anaendeleza yale yaliyo ya kweli, yale yaliyompasa. Na ndivyo tunavyoona hata Bwana Yesu baada ya kumponya huyo mtu aliyekuwa amepooza, hata anamsamehe hata dhambi zake. Watu wanashangaa, huyu ni nani anayesamehe hata dhambi? Na wanaona kama amekufuru na wanasema hivyo. Lakini yeye hakukosa kuendelea kutenda kwa uwezo na kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa na ukweli ndani mwake. Katika maisha yetu, hata tunapopatana na pingamizi, wakati mwingine na changamoto hata za kiimani, za kiroho, kama tuna ukweli, kama tuna ujasiri, tukazidi kuyatekeleza yale ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu wetu. Tuombe neema kusudi siku zote tukaweze kuwa na usemi na kutenda na hata kuenenda katika uwezo na neema yake Mwenyezi Mungu.
Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo. Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo, mkate na divai, Baba upokee, ni mazao yetu, Baba upokee. Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo. Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo. Zigeuze mwili, Baba upokee, na damu ya Yesu, Baba upokee. Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo. Ee Bwana, pokea sadaka tunayokutolea leo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi. E Mungu, wewe unapenda kutuletea mapato mazuri ya mafumbo yako.
Tunakuomba utujalie ibada za utumishi wetu ziendane na dhabihu hii takatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako, tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo atakuja tena.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo, Daudi na Obedi maaskofu wasaidizi wake, na wakirero wote. Umkumbuke mtumishi wako Happiness Chuchu uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Bwana, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Sherehe ya 15 ya Kristo tujalie uzima wa milele tutakaopokea. Bwana Yesu Kristo, siku ya damu yako kwa sababu ya kuna adhabu, kufaa kunilinda roho na mwili, kunipatia dawa ya kuniponya. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tunaomba sadaka hii ya kimungu tuliyokutolea na kuila itutie uzima, ili kwa kuungana nawe siku zote kwa mapendo tupate kuzaa matunda yenye kudumu daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani na muwe na siku njema. Asante.